Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Mbunge Aida Khenani kwamba masuala haya ni ya kisheria. Tuna Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaainisha kinaga ubaga kwamba kuna sheria ambazo zimetungwa zinazotoa mamlaka ya uendeshaji wa shughuli za serikali. Uteuzi wa wakuu wa wilaya unatokana na takwa la kikatiba, lakini pia majukumu yao yameainishwa kwenye sheria ya Regional Administrative Act kifungu cha 14, na katika sheria hiyo inaelekeza sifa za mkuu wa wilaya, lakini pamoja na hayo kuna vetting wanafanyiwa. Kwa hiyo hawachaguliwi tu ili mradi. Kwenye masuala ya usalama wanajua. Lakini pili, katika jambo ambalo Mheshimiwa Naibu Spika amelizungumzia kuhusu allegation ya mambo ambayo yametendewa ya kiutawala katika wilaya yake, kama amekwisha kuwasilisha kwenye mamlaka, vivyo wangesubiri sasa hatua ziweze kuchukuliwa kuliko kutuhumu tena mara mbili.
Asante, dakika 2 zimekwisha. Je, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, namheshimu sana kakangu na tulikuwa naye Chadema. Afanye kazi anayojua amepewa na kuaminiwa na aliyemteua. Mheshimiwa Naibu Spika, na kama changamoto ni katiba, ndio maana tunasema tunahitaji katiba mpya. Tusifikiri katiba mpya kuhusu uchaguzi, tuangalie na aina ya watu kama hawa ambao nawazungumzia leo. Kama shida ni sheria au ni katiba, kuna haja sasa kuitazama katiba mpya ambayo itaenda kuleta mabadiliko ya kupata viongozi wanaoenda kuendesha nchi kwa kufuata sheria, kanuni na utaratibu wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kushauri la kwanza, kuna haja kuwa na semina elekezi kwa hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya baada ya kuteuliwa. Ushauri wangu wa pili, kuna haja sasa ya kubadilisha approach ya kuwapata hao wa MaDC na wakuu wa mikoa kuliko ilivyo sasa. Kama mkuu wa wilaya anaweza kwenda kwenye kamati ya ulinzi na usalama na bado hana mafunzo yoyote yanayohusiana na ulinzi na usalama, ni hatari kwa taifa letu. Yamekuja kufahamika leo yaliyofanyika Hai, mambo yameshaharibika. Hatutaki yarudie. Nazungumza leo kama mbunge wa Nkasi. Yanayoendelea kule, kama msipochukua hatua kama mbunge na mzaliwa wa pale, tutatumia nguvu ya umma. Nimezungumza inapowezekana, nimetoa taarifa inapowezekana, lakini mko kimya. Mimi naamini kama ni matatizo yake chukueni hatua, ila kama mmemtuma mtamwacha aendelee kufanya anayofanya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, sikukusudia kuzungumza haya.